Ikiwa ni imebaki siku moja ama siku mbili kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na klabu ya Mafarao kutoka pale nchini Misri, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kitatarajia kuondoka siku ya tarehe 3 ya mwaka 2024 katika dimba hili ama katika ardhi hii ya Tanzania kuelekea kule nchini Misri katika mchezo wa marudiano. Mchezo wa awali Simba waliweza kupoteza goli 1-0 dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Siku maalum kwelikweli Simba ambapo watajiandaa kuondoka hapa nchini Tanzania kuelekea kule nchini Misri katika mchezo wa marudiano kati ya Al Ahly dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Benchikha amesema kwamba mashabiki wa Simba wajiandae kwa hali na mali kuelekea katika mchezo huo wa marudiano, hali ya kwamba mchezo wa awali wao waliweza kupoteza goli 1-0. Huku mwekezaji Mo Dewji amesema kwamba yuko tayari kabisa kutoa bilioni 2 kwa ajili ya kuwafanya wachezaji kuwa na hamasa kuelekea mchezo wa marudiano. Mo Dewji amesema hayo baada ya kwenda kuhojiwa. Aliyasema hayo baada ya kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi kikiwa tayari kabisa kuanza safari kuelekea kule nchini Misri kwenye mchezo wa marudiano, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuchezwa siku ya Aprili 5 katika uwanja wa International Cairo Stadium huko nchini Misri. Mwekezaji Mohamed Dewji amesema hayo baada ya kwamba kuweka shilingi bilioni 2 mezani kwa ajili ya kuwafanya hamasa wachezaji wa Simba ili kwenda kupata matokeo mchezo huo wa marudiano. Huku Simba ikumbuke ya kwamba wameweza kupoteza mchezo wa awali. Mchezo wa kwanza Simba waliweza kupoteza kwa goli 1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mo Dewji amesema hayo na huku kuwatakia kila la heri wachezaji Wekundu Msimbazi Simba kuelekea safari ambayo wao wakitarajia kuianza siku ya Aprili 3 katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kikosi cha Wekundu Msimbazi kinatarajia kuondoka hapa ikiwa ni Aprili 3 kuelekea kule nchini Misri katika mchezo wa marudiano, mchezo ambao utaenda kuchezwa katika uwanja wa Misri Cairo International Stadium siku ya tarehe Aprili 5, ambapo Simba wataingia dimbani kwenda kucheza na Mafarao Al Ahly katika uwanja huo wa International Cairo Stadium, huku Mo Dewji akiwapa maagizo wachezaji wa klabu ya Simba kuhitaji kwenda kujipambanua na kwenda kupambana, kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania, hali ya kwamba mchezo wa awali wao waliweza kupoteza kwa goli 1-0. Huku kocha mkuu wa kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba Abdulhaki Benchikha amewaambia wachezaji pamoja na benchi la ufundi wawe tayari kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Huku ameyasema hayo kocha mkuu pamoja na mwekezaji Mo Dewji amewaambia kwamba wachezaji wote wa klabu ya Simba wawe makini kweli kweli kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Zipo taarifa zikieleza kwa maana kwamba kocha Benchikha amewaambia wachezaji wote wa klabu ya Simba, mchezo wa awali tulioweza kumcheza kuupoteza mchezo huo, tunahitaji kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Hali ya kwamba tunakumbuka kwamba matokeo ya mchezo wa kwanza Simba tuliweza kupoteza kwa goli 1-0. Tunahitaji kwenda kujipambanua, tunahitaji kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Tunafahamu ya kwamba kikosi bado hakijakaa vizuri msimu huu wa 2023-2024. Kocha huyo ameweza kujiunga na wana Msimbazi, Wekundu wa Msimbazi Simba, wana Lunyasi, mfalme wa mwituni. Amesema hayo kuelekea katika mchezo huo Wekundu Msimbazi wa marudiano, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya Aprili 5, siku hiyo ambayo ni siku ya Ijumaa. Huku watani wao kuelekea mchezo huo wa Dar es Salaam Young African wao wataingia dimbani siku ya tarehe 5 dhidi ya Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini. Zipo taarifa zikieleza kwamba uwanja wa Mamelodi Sundowns umeingiza wachezaji si chini ya wachezaji 48,000. Mchezo wa awali wananchi Dar es Salaam Young African wao waliweza kuwaruhusu wachezaji ama wa mashabiki wa klabu hiyo waweze kuingia bure, lakini zipo taarifa kutoka Afrika Kusini wao wameweza kuweka kiingilio cha shilingi 3,000 sawa na randi 20 za Kitanzania. Huku taarifa zingine zikieleza kwamba kuelekea katika mchezo huo Mamelodi wao wamejidhatiti kabisa kuelekea mchezo wa marudiano. Mchezo wa awali Dar es Salaam Young African wao waliweza kutoa sare ya goli bila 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 kufungana. Huu ni mchezo wa marejeano kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Wananchi ama Dar es Salaam Young African. Tusubiri kile ambacho yote ambaye alichanga karata yake vizuri ndiye ambaye atakayeenda kupata matokeo siku ya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mimi naitwa Mpekuzi.com.